Malumbano kati ya magavana na maseneta yanaonekana kuchacha, huku maseneta wakiwatuhumu magavana kwa kutumia ujanja kuepuka kuwajibikia matumizi ya pesa za umma.
Mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma kwenye kaunti Moses Kajwang na mwenzake wa kamati ya uwekezaji katika kaunti Godfrey Osotsi kwenye mahojiano na shirika la utangazaji humo nchini KBC walionya kuwa magavana wanaokaidi mwaliko wa kufika mbele ya kamati za bunge hilo watawajibishwa na mgao wa bajeti wa kaunti zao kusitishwa.
Abdiaziz Hashim na taarifa kamili kuhusu mvutano huo.
Of the entity. If you come here with embarrassing responses, we'll embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not bembeleza you.
We know that this is a plan to try and intimidate Senate from performing its role, and we will not be intimidated.
We narrowed down our issues to one committee and certain members of that committee.
Vuta ni kuvute baina ya maseneta na magavana imezidi kupamba moto.
So the ones who have a problem with the Senate also have a problem with management of financial resources, and by extension they have a problem with the people.
And in any case, the chair of COG has been giving us problems. And yet we hear that he wants to become a senator in 2027. How will he become a senator when he's scandalizing Senate?
Senate's own standing orders require that if certain people are mentioned, they step aside from that committee.
Wakizungumza na shirika la utangazaji humu nchini KBC, mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma katika kaunti Moses Kajwang na mwenzake wa kamati ya uwekezaji katika kaunti Godfrey Osotsi waliwakosoa magavana na kupuuza madai kwamba maseneta wanawanyanyasa.
And if they have any allegations of extortion, harassment, there are proper channels through which those can be done. And we challenge them to use those channels. But otherwise, these are just sideshows.
And whatever evidence governors have, governors will table to him and to his leadership.
Those governors who not come to our meetings, we will surcharge them for the expenses of the meeting. We will also fine them.
Licha ya baadhi ya magavana kuamua kupuuza wito wa kufika mbele ya kamati hizo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu na mwenzake wa Kitui Julius Malombe waliitikia mwaliko na kujiwasilisha. Hata hivyo, hatua ya gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ya kukaidi mwaliko huo iliwaghadhabisha wanachama wa kamati hizo.
And if he still fails to appear, then we shall engage the Inspector General of Police.
Mvutano huo umevutia hisia za spika wa bunge la seneti Amason Kingi, alionya kwamba seneti haitalegea katika kutekeleza jukumu lake la uangalizi wa serikali za kaunti.
But the chair of the Council of Governors is requesting that we give him an earlier date. He's not asking not to come. He's asking to be given an earlier date and misleading the other governors not to come.
You know, I'm a pastoralist. Where I come from, we die of all manner of things, even including stray bullets. So it doesn't help to threaten me with jail and stuff like that. No.
Kamati ya CPAC imemwelekeza Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Alhamisi wiki hii. Abdiaziz Hashim kutoka majengo ya bunge, Darubini.